Za mbiu ya KTN alasiri hii. Mimi naitwa Ali Manzu. Mtazamaji, tunaanza taarifa zetu na maandalizi ya sherehe za sikukuu ya Madaraka, yani sikukuu za 61 za Madaraka ambazo zitakazofanyika katika kaunti ya Bungoma sehemu ya Kanduyi hapo kesho. Sherehe hizo zitaongozwa na Rais William Ruto pamoja na viongozi mbalimbali wa serikali na vile vile kaunti ambazo tayari zimealikwa. Hivi sasa tunaarifiwa kwamba maandalizi ni kabambe ama yameshika kasi katika sehemu ambayo shughuli hiyo ama sherehe hizo zitakazofanyika. Na moja kwa moja basi nampisha mwanahabari mwenzangu Suleiman Nyeri ambaye walikita kambi maeneo hayo tayari kuletea matangazo hayo kwa njia moja kwa moja hapo kesho. Lakini kwanza kwenye maandalizi tuangazie kinachoendelea. Suleiman, nadhani unanipata vyema?
Naam, shukran sana Ali Manzu, tunakupata moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa Masinde Muliro katika hili eneo bunge la Kanduyi katika kaunti ya Bungoma, ambaye ndiye mwenyeji wa makala haya ya 61 ya Madaraka ambayo yanaandaliwa hapa, kukiwa imekuwa yakizunguka katika kaunti mbalimbali, yakiwa yamefanyika kule katika kaunti ya Embu, yamefanyika katika kaunti ya Kericho na sasa hivi yapo katika kaunti ya Bungoma, ikiwa taifa ndipo linapokongamana hapa hapo kesho tarehe 1 mwezi wa Juni kuweza kusherehekea siku hiyo ama sikukuu hiyo ya Madaraka. Kuna mengi ambayo yamezungumzwa na viongozi ambao katika vile vikutano ambao tumeweza kuhudhuria ni kwamba kutoka kwa viongozi wanasema kwamba maandalizi yameweza kukamilika. Kadri unavyoona maandalizi ya mwisho mwisho sasa hivi yanaendelea kufanywa kutoka kwa wale ambao watakuwa ni watumbuizaji ambao watakuwa wakitumbuiza katika zile nyimbo za kitamaduni, katika zile nyimbo ambazo ni za kiinjili ama zile kwaya, wote wamekuwa hapa. Vile vile kumekuwa na wale majeshi wa Kenya wakifanya maandalizi yao ya mwisho tayari kwa sikukuu hiyo ya Madaraka ambayo itakuwa ikifanyika hapa katika uwanja huu wa Kanduyi. Ikumbukwe kwamba ni mara ya kwanza kabisa makala haya ya sikukuu za kitaifa kufanyika katika eneo hili la Magharibi, manake katika kaunti hii ama eneo hili la Magharibi pana zaidi inafanyika katika kaunti hii ya Bungoma baada ya kufanyika katika maeneo mengineo. Kwa hivyo imekuwa ni furaha kubwa sana kwa wakazi. Lakini tukimzungumzia katibu katika Wizara ya Uhamiaji Balozi Julius Bitok ameweza kuzungumza kwamba kutakuwa kunafunguliwa ofisi ya uhamiaji kwa mara ya kwanza kabisa katika eneo hili la Magharibi, ambalo ofisi hiyo itakuwa ikiwashughulikia wenyeji na wakazi ambao ni kutoka katika kaunti za Trans Nzoia, Kakamega, Bungoma na vile vile Busia. Hii itakuwa ni moja ambayo itakuwa inawarahisishia pakubwa kazi zao za kwenda kutafuta vile vyeti vya kusafiri, ama vile vile wale ambao watakuwa wanatoka katika miji ya mpakani kama vile Uganda kuingia Kenya kuweza kupata vyeti vya kuishi hapa ama vyeti vya kufanya kazi. Kwa hivyo hapa tayari wako tayari. Nataka kuzungumza na mmoja wa mkazi hapa kuweza kusikia hisia zake ni zipi kutokana na kuandaliwa kwa hafla hizi za Madaraka katika eneo hili. Karibu sana. Jina lako ni nani?
Asante. Kwa majina naitwa Ann. Mimi ni mkazi wa hapa Bungoma Kanduyi. Tunafurahi sana kusherekea siku hii kuu ya Madaraka huku kwetu Bungoma. Tumekuwa tukiona tu katika kaunti zingine, lakini leo tunashukuru Mungu tunasherekea katika kaunti hii yetu ya Bungoma. Tunamuona rais wetu, tumeona mabadiliko mengi yakitendeka huku Bungoma kwa ajili ya hii sherehe ya Madaraka Day. Tunafurahi sana, tunakaribisha rais wetu, tunakaribisha viongozi wote, tusherekee pamoja katika hii sikukuu kubwa ya Madaraka Day ambapo tunasherekea ushindi wetu wa kupokea madaraka katika nchi yetu.
Kipi unaona kinabadilika baada ya nyinyi kupewa fursa ya
Naam, samahani hapo kidogo.